Baadhi ya wanawake wanaoweka tumbaku sehemu za siri kwa ajili ya kupata msisimko wametajwa kuwamo katika hatari zaidi ya kupata maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi. Akizungumza na waandishi wa habari, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na saratani wa hospitali ya rufaa kanda ya Bugando, Amina Yusufu, ameonya kitendo hicho akisema ni miongoni mwa sababu za ongezeko la ugonjwa huo kanda ya Ziwa. Asilimia 80 ya akina mama wanaokuja kupima saratani ya mlango wa kizazi hukutwa wamepakia tumbaku ukeni. Kitendo hiki si sahihi na ni hatari, amesema Dr. Amina. Amesema wakiulizwa sababu ya kufanya hivyo, wamekuwa wakisema ni moja ya njia za kuwafanya wapate msisimko wa kumaliza haja zao za mwili. Dr. Amina amesema saratani hiyo inashika kasi katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Akizungumza sababu nyingine za wanawake kupata maambukizi hayo, Dr. Amina amesema ni kuzaa watoto wengi bila kupishana kwa kuogopa kuachika katika ndoa. Kuhusu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi HIV, amesema wanapata vichocheo vya kupata ugonjwa huo wasipochunguzwa. Vilevile amesema wanawake wengine walio kwenye hatari ya maambukizi ni wale wenye mapenzi zaidi ya mmoja, kwa kuwa virusi vinavyosababisha saratani hiyo vya HPV vinabebwa na wanaume. Amelitaja kundi lingine linalopata maambukizi hayo ni walioanza tendo la kujamiiana wakiwa na umri mdogo, waliozaa wakiwa na umri mdogo na walioathiriwa na magonjwa ya zinaa. Amesema ugonjwa huo unaondoa maisha ya wanawake wengi, hivyo ni vyema wakajiwekea utaratibu wa kufanya mapema vipimo vya bure na matibabu ya kuongeza siku hata kama wamechelewa kuliko kukaa nyumbani. Dkt. Amina amesema saratani hiyo inashika kasi katika mikoa ya kanda ya Ziwa na kwa sasa idadi kubwa ya wanaojitokeza kupima tayari wamekwisha athirika kutokana na sababu mbalimbali, na ameshauri kwa nguvu kubwa ya elimu ya upimaji kwa jamii inahitajika ili kupunguza ongezeko la wagonjwa katika kanda ya Ziwa.